Maji pale, najua Bwana amekutayarisha kwa njia ya kipekee kabisa. Najua utakuwa baraka kwa mwenye anakutazama asubuhi ya leo.
Haleluya. Bwana asifiwe mpendwa. Nataka nikusalimie mara tena na nikukaribishe. Na kuna neno la Bwana ambalo nataka nikuhimize wewe ambaye uko chini ya kwamba Bwana anaweza akatenda jambo jipya. Kama umefika mwisho, kuna njia mahali ambapo hakuna njia. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 4. Bible inasema the sorrows of death compassed me and the floods of ungodly men made me afraid. Ya kwamba kamba za mauti zilinifunga, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Yaani kuna mtu ambaye amefungwa na kamba za mauti katika kazi yako, unahisi ya kwamba umefika mwisho. Daudi alikuwa katika hiyo situation mpendwa, ya kwamba alikuwa mahali ambapo hakuwa na tumaini lolote. Kuna mpendwa mahali ambapo hana tumaini, anahisi ya kwamba amefika mwisho. Mama, unahisi ya kwamba umefika mwisho, hauna njia ya kwenda tena. Mzee, mahali ulipo unahisi ya kwamba kazi yako inaenda kuisha, lakini kuna tumaini katika Bwana. Biblia inasema in the book of Job ya kwamba lipo tumaini ya kwamba mti ukikatwa, ya kwamba kwa harufu ya maji ya kwamba mti huo unaweza ukachipuka tena. Mimi sijui ya kwamba umefika wapi katika maisha yako, sijui ni jambo lipi ambalo umefika mwisho, lakini Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Daudi anaendelea kusema, kusoma hiyo kitabu Psalms chapter number 18, ukiendelea verse number 32, Bible inasema kwamba Mungu ndiye afunguaye mshipi wa nguvu, anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ya kwamba Mungu ndiye anafunga mtu kama huyo mshipi wa nguvu na anafanya njia yake kuwa kamilifu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ya kwamba katika hiyo hali ambayo ulipo mpendwa, usikufe moyo. Katika hiyo hali ulipo mama, usikufe moyo. Katika hiyo hali unaona ya kwamba biashara zako ni kama zimeshuka chini, ya kwamba ndoa yako haina amani, ya kwamba masomo yako imekuwa na mshike mshike. Mpendwa, Biblia inasema kwamba katika hiyo hali tu hapo Mungu anakupatia, anakufunga mkanda wa nguvu, anakufunga. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamili njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ya kwamba miguu yako Bwana anaifanya kama miguu ya kulungu na anakupandisha mahala pa juu. Haijalishi kwamba siku ya leo uko chini mpendwa, Mungu anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wa jambo. Wewe unaweza sema ya kwamba nimefika mwisho, sijui sasa nifanye nini, sijui sasa niende wapi. Biblia inasema in the book of Psalm chapter 46 ya kwamba be still and know that I am your God. Ya kwamba tulia na ukajua ya kwamba mimi ni Mungu wako. Wachana na wasiwasi mpendwa. Mungu, God is in control of every situation that you are facing today. Kwa hivyo wachana na wasiwasi, maana Bible imetuambia kwamba Mungu anafanya miguu yangu kuwa miguu ya kulungu na ananipandisha mahala pangu pa juu. Pendwa, amini pamoja na mimi ya kwamba ukiamini Mungu lazima siku moja atakupandisha mahala pako pa juu. Biashara yako ataipandisha mahala pa juu. Kazi ambayo unaifanya Bwana ataipandisha mahala pa juu. Ndoa yako ambayo iko na visirani na vita siku ya leo, Bwana ataipandisha mahala pa juu. Mtoto hata ambaye umekosa school fees, ya kwamba Bwana ako na mpango mzuri na wewe na Bwana atakupandisha mahala pa juu. Anasema namna gani? Ananifundisha mikono yangu vita, mkono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Ya kwamba Bwana atakufundisha mikono yako vita. Wewe ambaye unapigwa vita na maadui, haujui utapigana namna gani, haujui uta apply formula gani ili ya kwamba ushinde vita zako. Hata mahala pale pa kazi ambapo umeinukiwa na watesi, Biblia inasema kwamba Bwana ananifundisha mikono yangu vita, mkono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Hata zile silaha ambazo shetani anapitia anatumia kwa sababu ya kukuletea shida, kwa sababu ya kukupiga. Biblia inasema kwamba Mungu atatia mikono yako nguvu, ya kwamba hizo silaha utazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia inasema ya kwamba nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyikizia nafsi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema ya kwamba miguu yako haitateleza hata katika hizo vita. Watu wengi ambao wanatarajia kwamba uteleze, uko umezingirwa na maadui wengi ambao wanatarajia kwamba miguu yako iteleze, lakini nakwambia katika jina la Yesu Kristo, mama, hautateleza. Kijana, hautateleza. Mzee, jitie nguvu, hautateleza, maana Bwana atakusimamisha, atakudhibitisha katika mambo yaliyo imara ambao ni neno lake. Ubarikiwe sana, neema ya Bwana ikuwe pamoja na wewe. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asante sana Pastor Jackson.
Amen.
Ya.
Kwa mtazamaji ambaye umetutazama asubuhi ya leo, najua Bwana kuna neno amenena juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Najua umepata kusikia kutoka kwa kiti cha rehema. Amen.
Hallelujah.
So Pastor Jackson, wewe unashiriki wapi? Kanisa liko wapi?
Yes, kanisa letu linaitwa Apostolic Pathway Church of Christ, liko pale Jogoo Road. Nambari yangu ya simu ukifika hapo unapiga 0711 279 283. 0711 279 283.
Amen, amen. Asante sana. So na kwa mitandao tutakupata aje?
Yes, pale YouTube naitwa PST Jackson Siome, na pia Facebook naitwa PST Jackson Siome ama Jackson Okwaro, na pia Instagram naitwa PST Jackson Siome.
Kuna huu wimbo unaitwa Yesu ni Bwana.
Yeah.
Unaweza tuambie tu kidogo tu kuhusu ule wimbo tukienda kumalizia.
Yes, nimefanya wimbo ambao ni wa video unaitwa Yesu ni Bwana, na wimbo huo umenihubiria hata mimi katika moyo wangu. Nilikuwa napitia hali ngumu, na katika hiyo hali nikaomba Bwana sana, na Bwana akajidhihirisha katika maisha yangu, na akakuja kama Bwana na mkombozi wa kunikomboa katika hiyo hali. Na Bwana akaleta ufunuo wa Yesu ni Bwana, na ukakuja na wimbo, na nikaweza kupata kutoa hiyo wimbo wa Yesu ni Bwana.
Amen, amen, amen.
Yes.
Shukrani sana kwa wakati wako, shukrani kwa kufika hapa. Na unajua kuna salamu, unaweza tu kukubalisha usalimie watu watano tu hivi.
Haleluya. Nasalimia wapendwa wote ambao wananitazama. Kama wewe mahali uliko umeset TV yako kunitazama siku ya leo, wewe ni wa baraka kwangu. Na pia mimi nakusalimia, Bwana akubariki sana. Nasalimia mke wangu Lilian mahali alipo. Nasalimia Reverend Ruben mahali alipo kama ananitazama. Nasalimia Bishop Simon Nderi mahali alipo kama ananitazama. Nasalimia Daniel Andati mahali alipo kama ananitazama. Na wengine wengi ambao siwezi wakumbuka, lakini Bwana awabariki sana wasikilizaji wangu na wapendwa, nawapenda sana. Na hata wewe ambaye sikujui, Bwana akubariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen.
Naomba tu kaweze kwenda kwa YouTube, kwenda kumtafuta kwa Facebook, social media platforms zote, Pastor Jackson, ndio mtafute, utampata pale. Subscribe, like, comment, share. Itakuwa baraka sana. Kuna content mingi sana pale kwa YouTube pia niliona ziko mingi sana sana sana.
Yes, kuna mahubiri pale YouTube kwa PST Jackson Siome na uimbaji, na pia kuna channel nyingine inaitwa Heavenly Breath. Ukisearch hiyo pia kuna mahubiri hapo. Heavenly Breath, kuna mahubiri na mafundisho na counseling hapo, na Bwana atakubariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa mtazamaji pia kwa kujumuika na sisi ya kufikia muda kwa masaa hii. Tunasema shukrani sana. Asanteni sana kwa nyinyi wote. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuonekania. Tunapoenda kumaliza, tunaomba tu mtumishi wa Bwana ukaweze tu kutufungia na maombi, ukaweze kukumbuka familia ziko pale kwa nyumba, pale nyumbani zinakutazama asubuhi ya leo. Wengine watoto wamefunga shule saa hizi. Ya, na mambo imekuwa mingi sana, changamoto kwa serikali na mambo mengi tu ya kimaisha.
Yes.
Naomba tu ukaweze tu kukumbuka na ukaweze kutuelekeza mbele ya Bwana.
Amen. Kabla tuombe mpendwa, ningependa ujue ya kwamba Mungu yupo, na hata kama hujaokoka, shika imani na Bwana atakutendea muujiza. Bwana tukimwamini anasema ya kwamba atatenda mambo makubwa tusiyajua. So ningependa tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye anatutazama asubuhi ya leo. Mfalme wa amani, tazama namleta mbele yako. Wewe unajua mahitaji ya moyo wake. Mfalme aliye chini, Bwana namuombea neema ya kumuinua. Asiye na kazi, Bwana ukambariki na kazi. Anayepitia visirani katika ndoa yake, katika mahala pake pa kazi, Bwana naomba ukayeyushe hiyo kisirani na ukaupeperushe na upepo wa Bwana, ya kwamba akapate amani ya Bwana ipitayo fahamu zote. Inamuombea mfalme wa amani mpendwa huyu Jehova Nisi, ya kwamba ukamthibitishe, ukamsimamisha katika mwamba imara. Anayewindwa na watesi, Bwana ukampigania, ukamuinue, ukainua miguu yake kama miguu ya kulungu. Naombea hata nchi yetu ya Kenya, Bwana ukalete amani. Naombea viongozi wote ikiongozwa na President William Ruto, Bwana ukampe hekima na maarifa ya kuongoza nchi hii, na wale ambao wanamzingira wote, Bwana ukampe watu watakaompatia hekima na maarifa jinsi ya kuongoza nchi, mfalme wa amani. Wapendwa wote ambao Bwana hata wanakaa mahala hapa, ambao Bwana wanaongoza kipindi hiki, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo, ninawanenea ushindi katika jina la
Unajua utakuwa baraka kwa mwenye anakutazama asubuhi ya leo.
Haleluya. Bwana asifiwe mpendwa. Nataka nikusalimie mara tena na nikukaribishe. Na kuna neno la Bwana ambalo nataka nikuhimize wewe ambaye uko chini, ya kwamba Bwana anaweza akatenda jambo jipya. Kama umefika mwisho, kuna njia mahali ambapo hakuna njia. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi mstari wa 18, sura ya 18 mstari wa 4, Bible inasema, the sorrows of death compassed me and the floods of ungodly men made me afraid. Ya kwamba kamba za mauti zilinifunga, mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
Yaani kuna mtu ambaye amefungwa na kamba za mauti katika kazi yako, unahisi ya kwamba umefika mwisho. Daudi alikuwa katika hiyo situation mpendwa, ya kwamba alikuwa mahali ambapo hakuwa na tumaini lolote. Kuna mpendwa mahali ambapo hana tumaini, anahisi ya kwamba amefika mwisho. Mama, unahisi ya kwamba umefika mwisho, hauna njia ya kwenda tena. Mzee, mahali ulipo unahisi ya kwamba kazi yako inaenda kuisha, lakini kuna tumaini katika Bwana. Biblia inasema in the book of Job ya kwamba lipo tumaini ya kwamba mti ukikatwa, ya kwamba kwa harufu ya maji, ya kwamba mti huo unaweza ukachipuka tena. Mimi sijui ya kwamba umefika wapi katika maisha yako, sijui ni jambo lipi ambalo umefika mwisho, lakini Bwana anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako. Daudi anaendelea kusema, kusoma hiyo kitabu Psalms chapter number 18, ukiendelea verse number 32, Bible inasema kwamba Mungu ndiye afunguaye mshipi wa nguvu, anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ya kwamba Mungu ndiye anafunga mtu kama huyo mshipi wa nguvu na anafanya njia yake kuwa kamilifu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ya kwamba katika hiyo hali ambayo ulipo mpendwa, usikufe moyo. Katika hiyo hali ulipo mama, usikufe moyo. Katika hiyo hali unaona ya kwamba biashara zako ni kama zimeshuka chini, ya kwamba ndoa yako haina amani, ya kwamba masomo yako imekuwa na mshike mshike. Mpendwa, Biblia inasema kwamba katika hiyo hali tu hapo Mungu anakupatia, anakufunga mkanda wa nguvu, anakufunga. Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamili njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ya kwamba miguu yako Bwana anaifanya kama miguu ya kulungu na anakupandisha mahala pa juu. Haijalishi kwamba siku ya leo uko chini mpendwa, Mungu anajua mwisho wa jambo kabla ya mwanzo wa jambo. Wewe unaweza sema ya kwamba nimefika mwisho, sijui sasa nifanye nini, sijui sasa niende wapi. Biblia inasema in the book of Psalm chapter 46 ya kwamba be still and know that I am your God. Ya kwamba tulia na ukajua ya kwamba mimi ni Mungu wako. Wachana na wasiwasi mpendwa. Mungu, God is in control of every situation that you are facing today. Kwa hivyo wachana na wasiwasi, maana Biblia imetuambia kwamba Mungu anafanya miguu yangu kuwa miguu ya kulungu na ananipandisha mahala pangu pa juu. Pendwa, amini pamoja na mimi ya kwamba ukiamini Mungu lazima siku moja atakupandisha mahala pako pa juu. Biashara yako ataipandisha mahala pa juu. Kazi ambayo unaifanya Bwana ataipandisha mahala pa juu. Ndoa yako ambayo iko na visirani na vita siku ya leo, Bwana ataipandisha mahala pa juu. Mtoto hata ambaye umekosa school fees, ya kwamba Bwana ako na mpango mzuri na wewe, na Bwana atakupandisha mahala pa juu. Anasema namna gani? Ananifundisha mikono yangu vita, mkono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Ya kwamba Bwana atakufundisha mikono yako vita. Wewe ambaye unapigwa vita na maadui, haujui utapigana namna gani, haujui uta-apply formula gani ili ya kwamba ushinde vita zako. Hata mahala pale pa kazi ambapo umeinukiwa na watesi, Biblia inasema kwamba Bwana ananifundisha mikono yangu vita, mkono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Hata zile silaha ambazo shetani anapitia, anatumia kwa sababu ya kukuletea shida, kwa sababu ya kukupiga. Biblia inasema kwamba Mungu atatia mikono yako nguvu, ya kwamba hizo silaha utazivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Nikimalizia inasema ya kwamba nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyikizia nafsi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema ya kwamba miguu yako haitateleza hata katika hizo vita. Watu wengi ambao wanatarajia kwamba uteleze, uko umezingirwa na maadui wengi ambao wanatarajia kwamba miguu yako iteleze, lakini nakwambia katika jina la Yesu Kristo, mama, hautateleza. Kijana, hautateleza. Mzee, jitie nguvu, hautateleza. Maana Bwana atakusimamisha, atakudhibitisha katika mambo yaliyo imara ambao ni neno lake. Ubarikiwe sana, neema ya Bwana ikuwe pamoja na wewe. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Amen.
Asante sana Pastor Jackson.
Amen.
Ya kwa mtazamaji ambaye umetutazama asubuhi ya leo, najua Bwana kuna neno amenena juu ya maisha yako asubuhi ya leo. Najua umepata kusikia kutoka kwa kiti cha rehema. Amen.
Haleluya.
So Pastor Jackson, wewe unashiriki wapi? Kanisa liko wapi?
Yes, kanisa letu linaitwa Apostolic Pathway Church of Christ, liko pale Jogoo Road. Nambari yangu ya simu ukifika hapo unapiga 0711 279 283. 0711 279 283.
Amen, amen. Asante sana. So na kwa mitandao tutakupata aje?
Yes, pale YouTube naitwa PST Jackson Siome, na pia Facebook naitwa PST Jackson Siome ama Jackson Okwaro, na pia Instagram naitwa PST Jackson Siome.
Kuna huu wimbo unaitwa Yesu ni Bwana.
Yeah.
Unaweza tuambia tu kidogo tu kuhusu ule wimbo tukienda kumalizia?
Yes, nimefanya wimbo ambao ni wa video unaitwa Yesu ni Bwana, na wimbo huo umenihubiria hata mimi katika moyo wangu. Nilikuwa napitia hali ngumu, na katika hiyo hali nikaomba Bwana sana, na Bwana akajidhihirisha katika maisha yangu, na akakuja kama Bwana na mkombozi wa kunikomboa katika hiyo hali, na Bwana akaleta ufunuo wa Yesu ni Bwana, na ukakuja na wimbo na nikaweza kupata kutoa hiyo wimbo wa Yesu ni Bwana.
Amen, amen, amen.
Yes.
Shukrani sana kwa wakati wako, shukrani kwa kufika hapa. Na unajua kuna salamu, unaweza tu kukubalisha usalimie watu watano tu hivi.
Haleluya. Nasalimia wapendwa wote ambao wananitazama. Kama wewe mahali uliko umeset TV yako kunitazama siku ya leo, wewe ni wa baraka kwangu. Na pia mimi nakusalimia, Bwana akubariki sana. Nasalimia mke wangu Lilian mahali alipo. Nasalimia Reverend Ruben mahali alipo kama ananitazama. Nasalimia Bishop Simon Nderi mahali alipo kama ananitazama. Nasalimia Daniel Andati mahali alipo kama ananitazama. Na wengine wengi ambao siwezi wakumbuka, lakini Bwana awabariki sana wasikilizaji wangu na wapendwa, nawapenda sana. Na hata wewe ambaye sikujui, Bwana akubariki sana. Amen.
Amen, amen, amen. Naomba tu kaweze kwenda kwa YouTube, kwenda kumtafuta kwa Facebook, social media platform zote, Pastor Jackson, ndio mtafute, utampata pale. Subscribe, like, comment, share. Itakuwa baraka sana. Kuna content mingi sana pale kwa YouTube pia niliona ziko mingi sana sana sana.
Yes, kuna mahubiri pale YouTube kwa PST Jackson Siome na uimbaji, na pia kuna channel nyingine inaitwa Heavenly Breath. Ukisearch hiyo pia kuna mahubiri hapo. Heavenly Breath, kuna mahubiri na mafundisho na counseling hapo, na Bwana atakubariki.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa mtazamaji pia kwa kujumuika na sisi ya kufikia muda kwa masaa hii. Tunasema shukrani sana. Asanteni sana kwa nyinyi wote. Mungu aendelee kuwabariki na kuendelea kuonekania. Tunapoenda kumaliza, tunaomba tu mtumishi wa Bwana ukaweze tu kutufungia na maombi, ukaweze kukumbuka familia ziko pale pale nyumbani zinakutazama asubuhi ya leo. Wengine watoto wamefunga shule saa hizi. Ya, na mambo imekuwa mingi sana, changamoto kwa serikali na mambo mengi tu ya kimaisha.
Yes.
Naomba tu ukaweze tu kutukumbuka na ukaweze kutuelekeza mbele ya Bwana.
Amen. Kabla tuombe mpendwa, ningependa ujue ya kwamba Mungu yupo, na hata kama hujaokoka, shika imani na Bwana atakutendea muujiza. Bwana tukimwamini anasema ya kwamba atatenda mambo makubwa tusiyajua. So ningependa tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya mtazamaji huyu ambaye anatutazama asubuhi ya leo. Mfalme wa amani, tazama namleta mbele yako. Wewe unajua mahitaji ya moyo wake. Mfalme aliye chini, Bwana namuombea neema ya kumuinua. Asiye na kazi, Bwana ukambariki na kazi. Anayepitia visirani katika ndoa yake, katika mahala pake pa kazi, Bwana naomba ukayeyushe hiyo kisirani na ukaupeperushe na upepo wa Bwana, ya kwamba akapate amani ya Bwana ipitayo fahamu zote. Inamuombea mfalme wa amani mpendwa huyu Jehova Nisi, ya kwamba ukamthibitishe, ukamsimamisha katika mwamba imara. Anayewindwa na watesi, Bwana ukampigania, ukamuinue, ukainua miguu yake kama miguu ya kulungu. Naombea hata nchi yetu ya Kenya, Bwana ukalete amani. Naombea viongozi wote ikiongozwa na President William Ruto, Bwana ukampe hekima na maarifa ya kuongoza nchi hii, na wale ambao wanamzingira wote, Bwana ukampe watu watakaompatia hekima na maarifa jinsi ya kuongoza nchi, mfalme wa amani. Wapendwa wote ambao Bwana hata wanakaa mahala hapa, ambao Bwana wanaongoza kipindi hiki, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo, ninawanenea ushindi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana utatenda, wewe ni Mungu mwaminifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba hata na kuamini.
Amen, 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 amen.
Amen. Ubarikiwe sana.
And now may the grace of our Lord Jesus
For Lord Jesus Christ.